Vilio, majonzi na simanzi vimetawala nyumbani kwa aliyekuwa mwanasheria mkuu wa serikali nchini Tanzania, Jaji Frederick Werema, ambaye amefariki dunia Disemba 30 mwaka huu wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam. Ayo TV imefika nyumbani kwake na hapa tunakupitisha kuona hali ilivyo, huku majonzi yakiwa yametawala, na pia tumezungumza na msemaji wa familia pengine kutueleza kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Mimi natumika na tuungane kwa ripoti zaidi.
Kwa jina mimi naitwa Japhet Werema. Mimi ni mdogo wake na marehemu jaji mstaafu Werema. Na kwa sasa kinachofanyika hapa ni kwamba tuko kwenye maombolezo ya kaka yetu Mheshimiwa Werema ambaye tulipata msiba wake jana pale Muhimbili, na tuliweza kuhifadhi mwili wake katika mochari ya Lugalo, hospitali ya Lugalo. Na mipango iliyopo ni kwamba kesho tarehe 1 tutapeleka mwili kanisani kwa ajili ya ibada kuanzia saa 9, na baada ya ibada tutaleta mwili hapa nyumbani kwake Mikocheni, na baadaye kesho yake tarehe 2 tutapeleka mwili katika viwanja vya Karimjee kwa ajili ya kuaga mwili kwa viongozi. Na baada ya shughuli ya Karimjee tutapeleka mwili uwanja wa ndege kwa ajili ya maandalizi ya safari ya kwenda Musoma, wilaya ya Butiama, kupitia Mwanza. Kwa hiyo tutaondoka na ndege asubuhi tarehe 3 siku ya Ijumaa, na tutaenda moja kwa moja Mwanza, na kutoka Mwanza tutakuwa na magari tutaenda mpaka nyumbani kijijini Kongoto katika wilaya ya Butiama. Na tunategemea baada ya kufika Kongoto mwili utalala nyumbani kwake, alafu kesho yake mchana siku ya tarehe 4 itakuwa ni Jumamosi, basi tutamhifadhi katika nyumba yake ya milele. Juzi hiyo siku ya Jumapili alitoa taarifa kwamba anajisikia kuumwa na akaomba apelekwe hospitali Muhimbili. Kwa hiyo mke wake ndiye alikuwa naye, kwa hiyo akamchukua mpaka pale Muhimbili. Kesho yake, yani jana asubuhi nilipoenda nikamuona, lakini hali yake ilikuwa sio nzuri. Sasa madaktari walijitahidi kuhakikisha kwamba angalau afya yake inarudi katika hali yake, lakini bahati mbaya sana ilipofika mchana ikawa mauti umemkuta. Kaka yetu alikuwa ni mtu mwema sana, na alikuwa ni mtu wa msaada mkubwa tu kwetu sisi. Lakini kikubwa ambacho mimi nitakikumbuka na ambacho alitufundisha ni kuwa na msimamo. Kaka alikuwa na msimamo mkali sana. Akiamua kitu, kama ni cheupe atasema ni cheupe, kama ni cheusi atasema ni cheusi. Na alikuwa hapendi kutwisha mtu mzigo ambao anaona kwamba ni mzigo wake. Mara nyingi kama ni kitu cha kwake yeye, anakisimamia yeye. Na hata kama kikienda vibaya, alikuwa hawezi kusema kwamba aliyesababisha ikawa hivi ni huyu. Badala yake anasema mimi ndio nimesababisha. Kwa hiyo alikuwa na hali hiyo ya kujiamini na kusimamia misimamo yake.
Labda una lipi la kuzungumza hasa kwa watoto wake, sababu ameacha watoto kwenye hilo kwamba wanaweza wakamuenzi vipi baba yao?
Kwa hiyo nachowaomba ni kwamba wapendane kama watoto, kama baba alivyokuwa anawapenda, lakini wapendane kama ambavyo walikuwa wanapendana wakati baba akiwa hai, Na wafanye yale ambayo alikuwa anafanya baba yao akiwa hai, kwa sababu baba yao hakuwaacha wakiwa wanafanya mambo mabaya. Amewaacha watoto ambao wako vizuri, wanafanya kazi vizuri, wanajiamini, wanajua. Kwa hiyo waendelee kuwa hivyo, wasibadilike kwa sababu baba hayupo.